SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya SAVP TV katika kipindi chetu cha siku ya leo ambacho kinaitwa Ujumbe Mungu Kwako. Na kabla tujaanza kipindi hiki, naomba tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Na tumefika masaa haya, kwa kweli tunaitukuza sana jina lako. Na hivyo tunapoenda kuanza kipindi chetu cha siku ya leo, ukatuongoze uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Na siku ya leo tutakuwa na somo pendo sana ambalo linasema kila mtu anayo karama na anao wajibu. Kila mtu anayo karama na anao wajibu. Na fungu letu elekezi katika siku hii ya leo itakuwa inatoka katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10. Inasema, lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kwa hiyo maneno kutoka kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 na mstari wa 10 anatuambia kwamba jambo lolote ambalo tumewekewa kulifanya, hebu tulifanye kwa nguvu zetu zote na maarifa, kwa sababu baada ya maisha haya basi huko tuendako, yani tukisha kufa, hakuna lolote ambalo tutaweza kulitenda. Mwandishi wetu wa siku ya leo anatamani tufahamu nini? Anatamani tufahamu mambo kadhaa kama mambo manne hivi. Jambo la kwanza, fumbo la talanta linapaswa kuwa jambo la kujifunzwa kwa uangalifu mkubwa na maombi mengi, kwani lina matumizi binafsi na kila mmoja kwa kila mwanaume, mwanamke na mtoto aliye na nguvu za upambanuzi. Kwa hiyo wajibu wote ambao tumepewa watu wote katika dunia ya leo, tunahitaji kuweza kujifunza na kuweza kufahamu karama ambazo tumepewa kila siku kwa ajili ya kuziingiza katika matumizi. Wapo wengi ambao wameshindwa kuelewa, na hivyo mwandishi au siku ya leo, somo la leo linatuhitaji kwamba tuweze kujifunza kwa umakini sana, hasa Biblia, lakini pia na kufahamu mengi sana kwa ajili ya kutambua karama zetu. Na anaenda kusema wengi wamejipatia udhuru wa kutotoa karama zao kwa ajili ya huduma ya Kristo, kwa sababu wengine wana vipaji na faida kubwa. Maoni yamewatawala kwamba ni wale tu waliojaliwa talanta maalum wanaohitajika kuzitakasa karama zao kwa huduma ya Mungu. Imekuja kueleweka kuwa talanta zimetolewa tu kwa daraja fulani maalum kwa kubagua wengine ambao bila shaka hawajaitwa kushiriki katika mapambano au zawadi. Kwa hiyo watu wengi wameweza kutoa udhuru na wakisema kwamba kwa kweli wenyewe hawana uwezo huo, hawana uwezo fulani, lakini kwa kweli huo ni udhuru ambao hauna maana. Kristo anahitaji kwamba tuweze kutumia uwezo wetu wote ambao tunao kwa ajili ya kazi yake. Hapendi kuona kwamba kuna mtendakazi yoyote shambani mwa Bwana ambaye anaweza akakaa tu hivyo bila kutendea kazi uwezo wake au karama yake. Lakini pia jambo lingine anasema, lakini alikuwasilishwa kwenye fumbo. Wakati mwenye nyumba alipowaita watumishi wake, alitoa kwa kila mmoja kazi yake. Tunafahamu kitabu cha Mathayo 25 kuna mfano pale kwamba yupo mtu ambaye alihitaji kwenda safari, na huyo mtu inawakilishwa kama Kristo. Alipohitaji kwenda safari, hivyo akawaita watumishi wake, akawapatia talanta kadhaa. Mwingine akampatia talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Akasema kwamba anapoenda basi waweze kuzifanyia kazi. Na sasa maana ni kwamba kila mtu ameweza kupewa uwezo wake binafsi, sio fumbo tena. Kwa kinachohitajika ni kwamba tuweze kuzitumia kwa ajili ya kutunisha shamba la Bwana. Kwa mfano, tumepewa afya, afya nzuri, tumepewa akili timamu, tumepewa uwezo wa kiroho mzuri, tumepewa ushawishi, cheo, mali, mapenzi, huruma. Zote ni talanta za thamani na za kutumiwa kwa ajili ya kutunisha shamba la Bwana. Kwa mfano, umepewa afya njema, hebu tumia afya yako kwa ajili ya kuimarisha watu wengine kuja kwa Bwana.
Tumia kile chochote ambacho ulicho nacho, hata uwezo wako wa kiakili huo unatosha kabisa kwa ajili ya kuongeza watu katika kumfahamu Kristo. Lakini pia mwandishi anamaliza kutupatia wito kwamba Mungu anatamka kila mmoja kuwa mtendakazi katika shamba lake. Unapaswa kuchukua kazi ambayo imewekwa katika uangalizi wako na kuifanya kwa uaminifu. Lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanya kwa nguvu zako, kwa sababu hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko uendako wewe. Kwa hiyo wakati ambapo sisi tu hai, kila siku tunapumua, tunaamka tukiwa na afya njema, tukiwa na maarifa yoyote, tukiwa na fedha zetu, hebu tuzitumie, kwa sababu tutakapofariki basi hakuna jitihada yoyote ambayo utaitumia. Kwa utasubiri siku ya hukumu ambayo Yesu mwenyewe atakuja na kuwafufua waliokufa na kuwahukumu kila mtu kwa kazi aliyoitenda. Basi nikutolee wito asubuhi ya leo kwamba hebu ingia kazini kwa uwezo ulio nao. Basi tuweze kumaliza kwa kupata ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Umetuongoza kwamba tunaweza tukatumia uwezo wote uliotupatia kwa ajili ya kazi yako. Hebu katuongoze tuweze kutambua, kwa sababu inaonekana kwamba ni fumbo. Katuongoze tuweze kutambua kwamba tumepewa uwezo gani kwa ajili ya kazi yako. Hivyo Baba, hii yote ni kwa ajili ya kuimarisha shamba lako. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.